Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika eneo la Mto wa Mbu kwenye wilaya ya Monduli katika viwanja vya Barafu. Eneo hili kwa sasa shughuli zinazoendelea hapa, Mwenge wa Uhuru umefika hapa kwa ajili ya kukesha ili kesho uweze kuanza safari zake kuelekea katika wilaya ya Karatu. Lakini hii ni takriban wilaya ya 4 kwa mwenge huu kuendelea na safari zake, ambapo awali mwenge huu ulianza katika wilaya ya Longido, ukaelekea katika wilaya ya Arumeru, lakini ukaelekea katika jiji la Arusha, lakini sasa uko katika wilaya ya Monduli. Na katika mkoa wa Arusha kuna takriban halmashauri 7, na mwenge huu unapaswa kupita katika hizo halmashauri zote na kuzindua miradi. Lakini katika wilaya hii ya Monduli ambapo mwenge huu ulipokewa asubuhi ukitokea katika jiji la Arusha, ambapo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni Joshua Nassari ambaye ni mkuu wa wilaya hapa, yeye alikabidhiwa mwenge huu pamoja na wakimbiza mwenge. Lakini kwa mujibu wa maelezo yake ameeleza kwamba jumla ya miradi inayogharimu shilingi bilioni 1.7 imezinduliwa, na katika kupita huko kote hakuna dosari yoyote ambayo imeonekana. Kikubwa zaidi, wakimbiza mwenge wameridhishwa na kile ambacho kimefanyika katika wilaya hii. Weledi mkubwa umetumika katika usimamizi wa miradi na zaidi sana, na sisi tumekuja kukuripotia kinachoendelea. Pia tumezungumza na mbunge wa jimbo hili, vile vile mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naye ameeleza namna ambavyo wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuhakikisha miradi katika eneo hili inasimamiwa kwa weledi mkubwa. Mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi.
Tumekimbiza Mwenge wa Uhuru kwenye wilaya ya Monduli ambapo tumekimbiza takriban kilomita 158 na tulikuwa tuna miradi 10 ambayo ndani yake kuna miradi mitano ya kuzindua, kufunguliwa, kuna miradi ya kutembelewa, kuna miradi ya kuwekwa mawe ya msingi, kuna miradi ya kukaguliwa. Na tunashukuru kwamba baada ya kazi ya siku nzima ambayo ilianza asubuhi leo mpaka sasa hivi saa 10 na saa 1 kasoro jioni ambako tunahitimisha hapa kwenye uwanja huu na kuanza rasmi mkesha. Tunashukuru kwamba ziara yetu imekwenda salama. Miradi yetu yote ndani ya wilaya ya Monduli. Na hapa nisisitize kidogo, kuna tofauti kubwa kati ya miradi ya kutembelewa, miradi ya kukaguliwa, miradi ya mawe ya msingi ukilinganisha na miradi ya uzinduzi. Na sisi Monduli tuliweka miradi mingi, nusu ya miradi ilikuwa ni miradi ya uzinduzi. Tunajivuna kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumetoka na clean sheet, kwa maana kwamba miradi yetu yote imekubaliwa na katika hiyo miradi mitano imezinduliwa na kuwekewa kuzinduliwa mawe ya uzinduzi, na mingine ikawekewa mawe ya msingi na mingine ikatembelewa na kukaguliwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mwenge wa Uhuru umepongeza kazi nzuri iliyofanywa na watumishi wa serikali ndani ya wilaya ya Monduli, au usimamizi mzuri ambao umefanywa chini ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya ya Monduli na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya ya Monduli. Lakini hali kadhalika wataalamu kutoka taasisi mbalimbali za serikali, ziwe TARURA, iwe RUWASA, iwe halmashauri, iwe wapi, ambao kwa kweli wamefanya usimamizi mkubwa wa miradi hii. Tunaweza kusema nini kubwa ambalo tunasema tunashukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ni ukweli ulio wazi kabisa ambao hahitaji kumung'unya maneno kwamba ndani ya kipindi hiki kumekuwa na fedha nyingi sana ambazo zinashuka chini kwenye wilaya na halmashauri kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba kama tumeweza kufanya hivi na miradi yetu yote 10 yote ikaenda, maana yake ni kwamba value for money imeonekana, maana kwamba nyaraka zimeonekana ziko sawa, lakini hali kadhalika miradi imekaguliwa na kuonekana iko vizuri yenye viwango vya kimataifa. Tunamsihi Mheshimiwa Rais asisite, aendelee kututafutia fedha sisi kama taifa, sisi kama wilaya ya Monduli. Na sisi wa wilaya ya Monduli tunasema tuko tayari kupokea fedha mabilioni kadiri ya uwezo wa taifa, kadiri ya uwezo ambavyo serikali yetu itaweza kuleta, na tuko tayari kuzisimamia kama ambavyo Mwenge wa Uhuru leo umepita na kukagua na kujiridhisha. Hivyo kubwa ambalo naweza kusema ni kuwashukuru wana Monduli kwa kazi walioifanya, kwa namna walivyojitokeza, na leo basi wajitokeze kukesha na Mwenge wa Uhuru mpaka kesho tutakapokabidhi kwa wenzetu wa wilaya ya Monduli. Kubwa tunalozidi kuomba kwa wana Monduli ni ushirikiano wa wananchi, wa watumishi au wa serikali, au watumishi wa sekta binafsi, ili mwisho wa siku tuweze kuendelea kusukuma mbele gurudumu letu la maendeleo. Kumekuwa na hiyo desturi ndiyo kwamba kuna baadhi ya maeneo au baadhi ya miradi ambayo inakuja inazinduliwa, inaonekana iko mizuri, baada ya muda inatelekezwa au inaachwa. Lakini ushahidi mmeuona wenyewe leo kwamba kwa Monduli ni tofauti. Kwa sababu nimewambia tumezindua miradi mitano, lakini mingine imetembelewa na kukaguliwa, mingine ilishazinduliwa na Mwenge wa Uhuru zamani. Kwa mfano chanzo cha maji na maeneo mengine, lakini leo imepitiwa kuangaliwa inaendelea kwamba ina hali gani. Ameona kwenye vitalu vya miti, ameona kwenye barabara tena ujenzi wa viwango vya lami kama hapa Mto Mbu.
Naona ufungaji wa barabara wa taa barabarani, na hata barabara ambayo imezinduliwa na miradi mingine ambayo imezinduliwa leo ni ile ambayo imeshaanza kutumika kwa miezi kadhaa nyuma, lakini leo mmeona hali yake ikoje. Na mimi nitoe wito kwa wanamonduli. Wanasema kitunze kidumu. Kwa na mimi niendelee kuwasihi kwamba tuendelee kuvitunza ili vidumu. Miradi hii sio ya Nassari wala sio ya Mama Samia, hata ondoka nayo ni ya wanamonduli. Kwa hiyo tuitunze idumu. Sisi wengine tunakuja tutaondoka, lakini miradi itabaki na wanamonduli wataendelea kuwepo. Kwa hiyo kitunze kidumu.
Niwashukuru sana wakimbiza mwenge na niwashukuru sana watu wa Monduli, hususan wananchi kwa kujitokeza wengi kujipokea Mwenge wa Uhuru. Na furaha sana kwa sababu katika miradi yote iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru, mradi wa maji Meserani, mradi wa zahanati Mlimani, ujenzi wa chumba cha darasa, fedha za ndani, ujenzi wa madarasa serikali kuu, yote imepita vizuri. Nina furaha sana kwa sababu kila kiongozi yoyote kwenye nchi hii anafurahi pale anapoonekana amefanya vizuri. Na mimi nimpongeze sana mkuu wa wilaya, niwapongeze viongozi wenzangu wote wa wilaya kwa kazi kubwa waliofanya kuhakikisha anasimamia. Lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Hii miradi yote tunayopitia ni fedha zilizoletwa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa. Kwa kweli nina furaha sana kwa sababu naona ni jinsi gani Monduli hapa tulikuwa tunakwenda kwenye mradi wa zaidi ya bilioni 1.6 wa mradi wa maji, kutoa maji kwenye milima hii ya mianguko hii ya Mto Ambu kupeleka kwenye kata ya Isilale. Mmeona ni jinsi gani Mheshimiwa Rais analeta. Kwa hiyo nina furaha sana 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 Mwenge wa Uhuru kuhakikisha kwamba wamekubali miradi yetu. Miradi yote ina thamani zaidi ya bilioni 1.7 miradi yote, na sifa kubwa ni ushirikiano wa viongozi. Hilo niseme, sifa kubwa ni ushirikiano. Jambo lolote mkishakuwa na ushirikiano, kazi inakuwa nzuri. Na mimi niombe niendelee kwa si viongozi wenzangu, tuendelee kuwa na ushirikiano kuhakikisha tunamuunga Mheshimiwa Rais wetu mkono anapoleta fedha. Sisi wajibu wetu ni mdogo sana kusimamia, na mimi sisi tunataka tumwahidi Mheshimiwa Rais tutaendelea kusimamia, tutaendelea kuwa na miradi bora na yenye thamani ya fedha.
Kwa majina anaitwa Wilson Lengima, mwenyekiti wa CCM wa wilaya Monduli. Leo ni siku njema, siku nzuri kwetu kwa ujio wa Mwenge wa Uhuru ambao unatusaidia kuibua miradi mbalimbali na kukagua na kutembelea na kufungua miradi mbalimbali ndani ya wilaya hii yetu ya Monduli. Na furaha kubwa tulionayo ni kwamba tunamshukuru Rais kwa kuridhia na kukubali kwamba Mwenge wa Uhuru upite katika wilaya ya Monduli. Katika miradi yetu ambayo yamepitiwa na Mwenge, tunasikia raha sana kwa sababu hatujaona kasoro yoyote iliyopatikana. Bali baada ya barabara hata hii tunayoipita hapa hakuna kasoro, na kwa madarasa tuliyopitia hakuna kasoro. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi wa serikali kama Chama cha Mapinduzi, ikifahamika kwamba pia Mwenge ni wa CCM, ni wa Chama cha Mapinduzi, na waasisi walifanya hivyo. Kwa hiyo tunafurahia sana, na ni wito kwangu kwamba niendelee kuhamasisha viongozi wetu wa serikali kwamba waendelee kuwa wanasimamia miradi ya maendeleo, kwa sababu fedha nyingi sana zinaletwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maendeleo ya wananchi ndani ya wilaya ya Monduli. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana, lakini pia nitoe wito huo kwamba tuendelee na utaratibu huu huu wa kuwa waaminifu na waadilifu na umoja, na kuwa na umoja katika kuhakikisha kwamba miradi ya wananchi yanatekelezwa kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa. Asante sana. Nafanya utaratibu mzuri sana kwa sababu sisi kabla hata Mwenge wa Uhuru kufika hapa, sisi tumekagua miradi kama kamati yangu ya siasa ya wilaya, tumekagua miradi inayotekelezwa na serikali ya CCM. Kwa hiyo tumekagua miradi yote tukajiridhisha hata kabla ya Mwenge kuja. Kwa hiyo wakati Mwenge unakuja hatuna wasiwasi, kwa sababu sisi, mimi kama mwenyekiti wa CCM tumekwisha pitia, tukajiridhisha, tukaona kwamba miradi yote inakwenda vizuri. Kwa hiyo sisi tunasimamia ilani ya CCM kwa sababu ndivyo ilani inavyosema. Na ukizingatia tunaelekea uchaguzi 2024 kwa serikali za mitaa na vijiji, tunahakikisha na kuwaaminisha wananchi na wanamonduli kwamba bado serikali ya CCM inafanya vizuri. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuhangaika kuwa na vyama vingine, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinasimamia ilani yake kama ambavyo mnavyoona hapa inatekelezwa miradi yake kwa uaminifu na kwa uadilifu kwa faida ya wananchi. Kwa watumishi wa serikali, mimi wito wangu ni kwamba waendelee na uadilifu na uaminifu na commitment ya hali ya juu kuhakikisha kwamba wanasimamia miradi inayoletwa na serikali, kwa sababu hii hela haiokotwi baharini, haiokotwi chini, inatafutwa kwa jasho.
Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja, sisi kama chama lakini pia kama serikali wasimamie.
Kwa majina naitwa Namelok Sokoine, ni mneki wa mkoa wa Arusha. Kwa kweli ujio wa Mwenge kwenye wilaya yetu ya Monduli umetupa chachu nzuri ya kuweza kukosoa pale ambapo tumeona miradi yetu haijaenda vizuri, lakini tunashukuru Mungu miradi yetu yote kwa asilimia 100% imepita vizuri. Hakuna tatizo lolote, na miradi ile tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha za kutosha. Tuna miradi mingi mikubwa ya kimkakati ambayo itaunganisha Monduli na wilaya nyingine kama ya Ngorongoro, lakini pia Monduli kuunganisha na Karatu katika barabara zote. Tunashukuru sana, na katika miradi ya maji tunashukuru kwa fedha nyingi tulizopatiwa katika miradi yote ya maji, kutoa maji kutoka wilaya ya Arumeru kuleta Monduli, kwa sababu maji lilikuwa tatizo kubwa sana, na tunajua Mheshimiwa Rais ana mpango wa kumtua mwanamke ndoo. Kwa kweli tunamshukuru sana na tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa yote yaliyofanyika, lakini kazi iendelee, kusiwe na uoga wote, tuchape kazi, mama asonge mbele.
Mwenge hizi ndo tunu ambayo baba yetu wa taifa alituachia. Mbio za Mwenge zinasaidia kusimamia miradi. Mbio za Mwenge pia zinasaidia kujenga ushikamano. Leo tuna kiongozi wa mbio za Mwenge, ndugu yetu Shabani. Yeye ametokea visiwani kule, lakini leo nadhani ndo mara ya kwanza amefika Monduli. Hiyo tu ni taswira ndogo tu ambayo inaonyesha umuhimu wa mbio za Mwenge. Tunashukuru, lakini pia anakuja, ni kijana mahiri, anakagua miradi. Basi na sisi watendaji na sisi viongozi wawakilishi wa wananchi tunazidi kuheshimu kwamba kila saa tuwe makini, kwa sababu mbio mwenge hizi zinamwakilisha Mheshimiwa Rais. Mwenge ambako upo ndio maana unalindwa kwa gharama zote na maaskari wengi sana. Unatuamsha watendaji na viongozi ambao tuko kwenye haya maeneo kwamba kujua umuhimu wa maendeleo, umuhimu wa kuwa mtiifu kwa wananchi. Namshukuru Mungu sana kwamba miradi yote labda ambayo tunazindua leo angalau yote nimeshiriki mkono kwa mkono. Tumetoka pale kwenye mradi wa maji Meserani, mambo ambayo nilimwomba Mama Samia Suluhu, na tumehakikishiwa mradi wa bilioni 16.4 wa vijiji 13 ambao Meserani ikiwa mojawapo, lakini mradi mkubwa hujaanza, lakini tulianza na ule kwanza. Lakini tumetoka tumekuja CDTI na umeongelea jambo la msingi sana la kukataa rushwa. Lakini tukitoka hapo tunakwenda kwenye zahanati ya Mlimani. Zahanati ya Mlimani ni zahanati ambayo nimeijenga kwa mfuko wa jimbo yote. Nilivyoanza tu nilienda kuomba baraka kwa wale wazee wa Mlimani, ni rafiki zangu, lakini nikajicommit kwamba nitasaidia ile zahanati, tunaenda kuzindua pale sasa hivi. Tukitoka tunakwenda kwenye Lowassa Sekondari pale Makuyuni. Tunakwenda Kichwa Mafuta, tunakwenda kwenye zahanati. Shule ya Lowassa Sekondari kuzindua. Ile ni mradi ambao aliuasisi mzee, lakini mimi nikaendelea kwa nguvu nilizojaliwa nikaendelea kusaidia ule mradi ule. Tukitoka tunaenda kumalizia barabara za lami za Mto wa Mbu. Barabara za lami za Mto wa Mbu ni mambo ambayo Mama Samia Suluhu alinisaidia. Tuna barabara za lami hapa kilomita 0.9 kilometers, pale tuna 0.6 kilometers. Zote hizi ni barabara ambazo Mama Samia alinipa hela akanambia amua. Kwa nikajenga barabara za lami Monduli mjini na mjenga barabara za lami pale Mto wa Mbu.